Daddy, nikuulize.
Hebu uliza, na isikuwe ni swali ya upuzi unataka kuuliza.
Sawa, nikuulize, mlisoma kweli na Baba Brian?
Baba Brian, si nilisoma naye kwanza, tulikuwa tunakaa desk moja.
Eh,
Unaona huyu jamaa huyu alikuwa anapigaga kelele sana darasa.
Daddy, na nikuulize, ile gari alikuja nao hapa juzi ni yako? Ni yake?
Yes, ni yake.
Na mbona hauna gari? Na msema mlikuwa mnafuatana naye.
Eh, daddy, na mlikuwa mnafuatana hivi
Hiyo ni swali gani ati mbona sina gari na kama sihitaji gari na nanunua gari ya kwenda wapi?
Na ya kutubeba ukitaka kwenda job
na tukienda pia tena shule.
ama kinini kwenda nini?
Mumeanza ujinga. Hizo maswali zenyu za kipumbavu sitaki kusikia. Unanisikia? Hebu tuendeni, mimi nisikie mnauliza uliza hapa maswali ya ujinga ama muende mkae na Baba Brian.
Lakini nikuulize, tulisema tu tulikuwa na gari, tulisema kama watu wenye wamesoma si wanakuwaga na gari.
Eh, na kwa nini wewe una?
Eh, wewe una
Mimi nilikuwa mwerevu shule, wacha nikuambie. Mimi mungepata akili kama ile mimi nilikuwa nayo saa hizi mngekuwa mnaendesha mpaka ndege. Hebu tuendeni.
na mbona una gari?
Eh, daddy, wewe unatuchanganya hapo hivi.
Ngapi gari yako basi? Umesema umesoma.
Unaona mimi shida yangu ilikuwa mzazi wangu ndiye hakukuwa na do. Sasa unaona mashida tu nika adapt. Unaona? Ndio unaona mimi nakazana sana nyinyi mso. Lakini
Niliona alipoteza pesa alafu wewe unapoteza pesa. Alafu unasema vile nilikuwa unapoteza pesa.
vitu zingine ni bahati bahati. Unajua nawaangaliaga hivi na najaribu kufikiria maisha yenu mtakuwa nini. Japo mko na mambo mingi, lakini ujue maisha ni bahati. Lakini masomo ni very important. Ah.
Daddy, hadi mimi sitasoma, hadi mimi nifanye kazi kama mama.
Hata sisoma Brayo.
Hata wewe unafuata mambo ya huyu.
Eh.
Anyway, ni mimi tu nitakula school fees yenu, hata labda hiyo ndio itanisort nianze maisha. Mimi sitaki kujua na story zenu.
Nimeokota pesa.
Sasa
Nimeokota pesa.
nyamaza. Shut up. Hebu nione.
Daddy. Daddy.
Ai daddy.
Nini wewe? Wewe unajua pesa inakuwaga na mashetani, kwa nini mko na tabia mbaya hivi?
Pesa itengenezwa na mashetani.
Hakuna
Nini?
Pesa itengenezwa na mashetani.
pesa itengenezwa na mashetani.
Shut up. Na muongee pole pole. Wewe unajua baraka inakujaga hivyo na unaweza pata. Unajua zamani ulikuwa unapata pesa ina change inakuwa paka kwa mfuko yako inakukula.
Na kwani naweka kwa mfuko?
Na mbona unaweka kwa mfuko?
Mimi ni mtu mzima, come on. Nyinyi mnatoshana na mimi? Anyway, hiyo story imeisha.
Ah, ah, daddy.
Ah,
Nilikuwa naenda kuwanunulia soda. Wacha niende niongeze soda na chipo. Kila mtu mtakuwa sawa.
Ah, ah, daddy, hiyo hakuna tutashout.
hakuna tutashout sasa.
Unataka aje? Unataka aje?
Tunataka kukula pesa peke yako.
Tupe 600 nivaone 200.
Yeah.
Wewe uko na tamaa mingi sana, utatafuta nyumba yako.
Basi mimi na shout, mimi na shout.
Twende twende basi, twende twende tutafute change.
Mimi na shout. Mimi na shout. Na shout.
Twende
Na hakuna
Hiyo tutashout.
twendeni tutafute change.
wote hakuna shout.
Hakuna tutashout.
Eh. Hakuna
Basi twendeni, twendeni.
Hakuna.
hakuna hiyo si ati soda.
Ni nini wewe? Mtulie, ni nini?
Hakuna daddy.
Wewe hebu kujeni. Hebu kujeni. Ni nini mbaya na nyinyi?
Huyo amepoteza pesa na huyu
Nani? Nani? Pesa ngapi? 1,000. Eh?
Mtapata tu, msijali.
mtapata tu, msijali, mtapata.
Hiyo mtapata. Unajua hata njia tujekuja tukiangaliaga chini sana, si ndio?
Mtapata.
Mungu atawasaidia.
Tuende.
Mungu anapenda watoto sana. Ah, endeni tu nyumbani, mkikosa tu mrudi kwa mzazi, si ndio?
Tachapua.
Nyie endeni tu. Nyie endeni tu. Nyamaza. Sikiza, eh? Tumesema tunaenda kukula chipo na nini?
Hakuna watachapwa.
Ah, leo ndo umeshikwa na Roho Mtakatifu. Yangu ikipotea kwa nyumba, kwa nini irudigi? Niwape nini?
Pesa.
So fanyeni hivi, unataka niwapatie pesa, wacha nirudi niwapatie, si ndio?
Tushout.
Alafu sasa nyinyi wende mnigoje home, nitawapatia baka ile yetu ya so.
Kwani daddy tusiende na wewe?
Wacha niwaite. We excuse, ile pesa yenu.